Hii ni safari ya kuzungumza taarifa mbalimbali za kimichezo. Naamini kwamba uko na sisi na uko vizuri sana. Nikueleze tu kwamba sasa hivi bwana, kuna vitu vinazungumzwa pande zote mbili kwenye vilabu vikubwa hapa nchini Tanzania. Mara kadhaa msemaji yeyote ambaye atachukuliwa na moja kati ya klabu hizi kubwa hapa nchini Tanzania atazungumza mambo kuhusu klabu nyingine. Lengo ni kutambiana na kuoneshana umwamba katika namna ambavyo mnasajili. Dirisha dogo la usajili limetumiwa vizuri pia na baadhi ya vilabu, lakini wengine bado wanaamini huenda wakafanya makubwa sana mpaka ambapo litatamatika dirisha hili saa 6 za usiku. Nikueleze kwamba Ahmed Ally ameandika yafuatayo pia baada ya kurejea kwa Clatous Chama mwamba wa Lusaka, baada ya pia kumfanyia mahojiano na amerejea pia kuisaidia klabu hiyo ambayo inashiriki katika michuano ya kimataifa pamoja na ligi kuu na michuano mingine ya Azam Sports Federation. Lakini baada ya kutoa taji la Mapinduzi kule Zanzibar, Ahmed Ally ameandika waraka ufuatao mrefu kidogo, naomba makiniki kuusikiliza, huenda ukakusaidia pia ewe ambao unashabikia mpira hasa mwana Simba. Hii imekaa hivi, msemaji tayari ameshaanza kuandika mambo yake pia. Ni hodari sana kuandika. Huyu ni mwandishi wa habari ndugu zangu, kwa hivyo ni hodari sana kuandika. Ameandika yafuatayo: hivi ni kweli nyie ni wa kushangaa sisi kumrudisha Chama? Mnataka kwanza kukumbushana watu mliowarudisha, nataka mwanze kukumbushana watu ambao mmewarudisha ndani ya klabu yenu, na tangu wamerudi hamjachukua kombe. Hivi unaachaje kumrudisha mchezaji aliyeshinda tuzo ya kiungo bora msimu uliopita? Hivi unaachaje kumrudisha mtu ambaye miezi 4 iliyopita amesaidia wenzake kufunga, maanake ni kwamba zinaitwa assist na kufunga magoli 8 huyu jamaa. Yaani ghafla tumesahau Chama wakati juzi tu msimu wa mwaka 2019 2020 alikuwa mchezaji bora wa ligi ya Tanzania na pia kiungo bora wa mwaka. Mnadhani Chama imesahau boli? Disemba 29, 2021 alicheza mechi yake ya mwisho kati ya Berkane sawa dhidi ya Youssoufia Berrechid na akawa nyota wa mchezo. Sisi tumerudisha mtu kutoka RS Berkane, nyie mlimrudisha mtu kutoka Singida United. Hebu tuambie vizuri, mnaweweseka au kweli mnatuonea huruma? Hebu tuacheni tumfurahie mwamba wetu. Haya ni maneno mawaraka ambayo ameandika Ahmed Ally kwenye ukurasa wake wa Instagram na mitandao mingine pia ambayo anaitumia kwa lengo la kumzungumzia Clatous Chama ambaye baadhi ya watu wanabeza ujio wake kwamba huenda jamaa kuna vitu atavikosa, kiwango kimeshuka, lakini wanaamini wanasimba kwamba kupitia kwa Ahmed Ally kuna kitu ambacho anacho, ni mchezaji bora pia ambaye amerudi nyumbani. Sasa unaweza kujiuliza kwamba nani ambaye alikuwa Singida United? Hajataja timu yoyote, lakini ninachokifanya, lakini pengine anazungumzia timu nyingine, wachezaji wengine ambao walikuwa Singida wakaenda kwenye hizo timu. Hakuna mtu ambaye anatajwa tajwa hapa au ambaye amewekwa hadharani pia. Endelea kuwa na sisi muda wote uzipate habari zote muhimu, lakini Chama na waraka ambao ameandika Ahmed Ally, tusubiri tuone itakuwaje. Chama mwamba wa Lusaka ataleta raha katika ligi kwa wanasimba, atawapa kile ambacho wanakihitaji, kile ambacho wanastahili. Ni jambo la kusubiri pia katika mshike mshike wa ligi kuu ya soka ya Tanzania bara, lakini vile vile michuano mingine ya kimataifa ambayo wanatarajia pia kuanza siku za usoni ama siku za hivi karibuni. Umeelewa vizuri bwana, mambo ndivyo yalivyo. Endelea kuwa na sisi muda wote, utapata mambo mengi mazuri sana hapa hapa.